Hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Lameck Nchemba akiwa jijini Dar es Salaam ameishukuru Benki ya Dunia kwa kuwa mdau mkuu wa maendeleo ya Tanzania kwa kutoa mikopo nafuu na misaada mbalimbali inayotumika kutekeleza miradi iliyochelewa, ukuaji wa uchumi wa maendeleo ya watu, ambapo mpaka sasa benki hiyo imetoa dola za Marekani bilioni 7.8. Waziri Mwigulu Lameck Nchemba amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu mikopo ambayo serikali inakopa kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo yao, ambapo amesema asilimia 73 ya mikopo hiyo itatoka taasisi za fedha za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia, ambapo riba yake ni ndogo chini ya 1% na kipindi cha kulipa kinaanza baada ya muda mrefu. Kipindi cha neema grace period kabla hatujaanza kulipa ni kirefu ambacho ni kati ya miaka 30 hadi 40, tofauti na masharti ya mikopo ya kibiashara ambayo inalipwa ndani ya miaka 2 hadi 10 na riba yake ni kubwa. Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesema mikopo inayokopwa na serikali inawekezwa kwenye maeneo ya miradi inayoweza kuchochea uchumi wa nchi haraka. Pia ndiyo maana Tanzania inachukua mikopo hiyo imara. Vigezo vyake kuhusu deni la taifa ni imilivu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Lameck Nchemba akiwa jijini Dar es Salaam ameshukuru Benki ya Dunia kwa kuwa mdau mkuu wa maendeleo ya Tanzania kwa kutoa mikopo nafuu na misaada mbalimbali inayotumika kutekeleza miradi iliyochelewa, ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, ambapo mpaka sasa benki hiyo itatoa dola za Marekani bilioni 7.8. Na taarifa kutoka huko jijini Dodoma, hatimaye mchekeshaji na mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao Steven Nyerere amewataka wasanii wa Tanzania wote kwa ujumla kumpa ushirikiano naibu waziri mpya wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, ambapo amesema mteule wa rais hanuniwi na kwamba hata kama kulikuwa na changamoto kati yake na FA, yeye ameshamaliza na naamini FA naye amemaliza na watafanya kazi pamoja. Steven Nyerere amesema ni mteule wa rais na sisi tunaheshimu, amekuja kwenye sekta inayotugusa moja kwa moja. Kama naibu ana kazi ya kuunganisha sanaa wanaohusisha mimi sababu zile changamoto zetu, lakini ukipewa dhamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaweka changamoto pembeni, mnajenga industry. Mimi nasema tunamuunga mkono mteule wa rais, anuniwi, kazi yake yeye ni kupewa sapoti. Nasikia huku na huko ikikuwa story, wanaambiwa Tanzania wenzangu tumpe ushirikiano na wasanii wenzangu tumpe ushirikiano, na kama itatokea itaonekana labda yeye bado ana kitu na mimi, unakaa tu pembeni, unahakikisha kwamba ili mradi mambo kwa niaba ya wengine yaende. Sina tatizo na FA, nitampa ushirikiano Mwana FA Hamisi Mwinjuma kama rais alivyompa zamana. Mimi ni nani nikatae kumuunga mkono Mwana FA? Taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mchekeshaji na mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere amewataka wasanii na Watanzania wote kwa ujumla kumpa ushirikiano naibu waziri mpya wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, ambapo amesema mteule wa rais hanuniwi na kwamba hata kama kulikuwa na changamoto kati yake na mimi, yeye ameshamaliza na naamini FA yeye anayemaliza na watafanya kazi pamoja. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.